Watukufu wa Tanzania wote kwa ujumla, niwaamkie kwa maamkizi mema, niseme amani ya Mungu na rehema na baraka ziwe kwenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi leo naamua nilisema hili kwa mara ya pili, kwa sababu wengi wa Tanzania tuna tabia ya kitu kimoja, tuna tabia ya kukwepa majukumu. Yaani ni kama vile tabia ambayo imejaa unafiki nafiki vile baadhi yetu, yaani baadhi ya wengi wa Tanzania tumejaa unafiki nafiki, huwa hatutaki kuzungumza ukweli, jamii kujua upande wako, na ndio sifa ya wanafiki, kwamba nikijulikana na sapoti hili au niko huku, huyu anaweza akapata nafasi hii, hata mimi nitapata wapi maokoto? Yaani hichi ndicho kinachotuvurugia hii nchi, kwamba hata viongozi wengi ni wanafiki. Baadhi ya viongozi wanaojiita wa kidini, wa kisiasa, si wa kweli. Yaani wanakwenda wanaendesha mambo kwa season. Sasa labda niwaambie kitu kimoja. Naugusa leo mgogoro wa Zanzibar kuhusu muungano na ubaguzi ambao unatengenezwa na baadhi ya wanasiasa. Mimi sioni kama Zanzibar kuna ubaguzi au bara kuna ubaguzi. Leo nataka niwaambie ni wazi. Mimi nilikuwa Zanzibar juzi. Na bahati nzuri mimi Zanzibar nimekaa. Nimekaa Zanzibar zaidi ya miaka mitano, minne au mitano. Na nyumba nilikuwa nakaa ni ya Mzanzibari, alinikodisha. Nilikuwa nakwenda radio kule kufanya vipindi, anayenihoji ni Mzanzibari. Anayenipeleka na gari yake ni Mzanzibari, rafiki yangu sana anaitwa Mzee Saidi, Sheikh Saidi. Nilishirikiana nao kwa mambo mengi sana ya kheri na waliniheshimu sana na tulifanya kazi vizuri kabisa kwa kweli bila tatizo lolote. Lakini changamoto ndogo ndogo hazikosi. Sasa anapokuja katika Wazanzibari 10, wawili au watatu kaniambia maneno ya kifedhuli, mimi siwezi kusema kwamba Wazanzibari ni watu wabaya. Tasema Mzanzibari huyu na huyu. Na ndio mazungumzo yote dunia yanakwenda. Huwezi ukasema Wazanzibari wote, hapana. Tupunguze lawama hizo. Sasa kabla sijakwenda kusema haya, napenda tuwasikilize watu wawili. Kuna mbunge, huyu ni mbunge anaingia kwenye baraza la wawakilishi, ni mwakilishi, sio mbunge, huyu ni mwakilishi. Alafu kutoka kisiwa cha Pemba yuko Unguja kwenye baraza la wawakilishi. Alafu tumsikilize na huyu bwana yuko hospitali ya Jitimai pale Unguja au Zanzibar, anasema amebaguliwa. Hebu tuweke tumsikilize.
Nipo katika hospitali ya Jitimai maeneo ya hapa Zanzibar, na tulikuja kwa ajili ya matibabu, lakini tumeshindwa kutibiwa kwa sababu ya sheria iliyopitishwa ya kwamba mtu ambaye anayepaswa kutibiwa lazima awe na kadi ya Mzanzibari. Kwa msingi huo sasa, lile ambalo alilisema katika baraza la uwakilishi Saada Mkuya ndio ambalo linaloendelea sasa. Tunazozitaka mamlaka ni kulithibitisha hili kwamba hapa nimeshauriwa niende hospitali ya kulipia. Ni jambo la ajabu sana, nikiwa kama mwananchi ambaye ni Mtanzania, ya kwamba hatuwezi kutibiwa kisa sisi ni wa bara. Unaona? Tumeenda mpaka kwa share, tumepewa karatasi ya kuandikisha, lakini tumepewa karatasi ya share, lakini tumekuja hapa hatujapata matibabu. Actually sio kwamba mimi naumwa, lakini kuna mtu anaumwa, sasa nikabidi nimpe msaada. Sasa kwa msingi huo mimi niwaambieni hili mnalolitenda hili la kwamba hatutaweza kutibiwa si wa bara ni jambo la ajabu sana, haijawahi kutokea duniani. Nchi ni moja, unaona? Na sisi matibabu tunategemea kwamba tukiwa eneo husika lazima upewe matibabu, sio kwa utaratibu huu wa wizi wa ajabu ajabu. Kwa hiyo mimi niwaambieni tu kwamba Saada Mkuya alilozungumza.
Na hizo ajira chache ambazo zipo zinakamatwa na wenzetu upande wa pili, ingawa tukisema inakuwa ni nongwa sasa kwamba eti sisi tunaukejeli muungano, lakini kama kuwatetea vijana wetu kupata ajira ndio chanzo na kero ya muungano, Kwamba eti tunahatarisha muungano uvunjike. Basi mimi kama mwakilishi wa jimbo la Ziwani naendelea kutetea na kuwaombea vijana ajira, na kama hii ndio sababu ya kuvunjika muungano, wacha uvunjike.
Vizuri sana. Nafikiri walengwa mmemsikia huyu mtu. Huyu ni Mtanzania bara, amekwenda kufanya makazi kule, I don't know, sijui anaishi kwa shughuli gani. Shughuli yake ni yeye na Mungu wake, hatuwezi tukaijaji. Kila mmoja Zanzibar na mihangaiko yake kujitafutia riziki na hakuna anayezuiwa. Lakini maneno aliyosema huyu hayawezi kupita bure. Anasema yeye amebaguliwa, yeye kabaguliwa, ameonewa. Hospitali ya serikali ya Bububu imekataa kumtibu. Lakini hebu tuzungumze kwa kumwogopa Mungu. Hivi kweli hospitali ya serikali inaweza kataa kukutibu wewe mbara ambaye umekizi vigezo? Ukukizi vigezo na maana ni maradhi unayo, ndio kukizi vigezo kwa mgonjwa. Ukisikia mgonjwa amekizi vigezo ni maradhi anayo. Sasa hivi kweli wanaweza kukataa kukutibu? Basi yule daktari aliyekataa kumtibu huyo, na yeye anatakiwa awajibike, kwa sababu daktari si mwanasiasa. Yaani huyo daktari aliyekataa kumtibu huyo, kama yupo, anatakiwa awajibishwe. Lakini mimi binafsi siamini kama linaweza likafanyika hilo jambo, siamini. Na niseme labda kwa mujibu wa dini yetu, hapa sizungumzi udini, ila nainukui aya ili watu wajue kwamba wewe kama ni Muislamu, Mungu anakutakaje katika dunia hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, nimekumbeni kutokana na mwanaume mmoja ambaye ni Adamu na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, nikakufanyeni mataifa na makabila mbalimbali nimpate kujuana. Naomba wasikilize hiyo hoja Waislamu na msiokuwa Waislamu, wa Tanzania na msiokuwa wa Tanzania, mlio ndani ya nchi na mlio nje ya nchi. Mwenyezi Mungu anasema ametuumba kutokana na mwanaume mmoja na mwanamke mmoja ili tupate, akaweka makabila na mataifa mbalimbali, hawa Zanzibari au Wabara au Wahaya, hawa Wajaluo au Wapemba au Waarabu, tujuane tu, mbola ni yule anayemcha Mungu. Kwa mujibu wa aya hii, ukimwona Muislamu yoyote, na hapa wallahi, yoyote ana tabia ya ubaguzi, kubagua watu, yule mimi, kwa ajili ya dini au kwa ajili ya ukazi, huyo mtu hata dini haijui. Kama anasali msikitini anasali tu kama zwazwa. Kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo Mungu avikataza ubaguzi. Sasa mimi siamini kama Mzanzibari anaweza akafanya hayo, na kama yupo huyo Mzanzibari anasali na anafanya hayo mambo, akajitafakari sana, na hasa mwenye elimu ya udaktari ya tiba akajitafakari sana. Na mimi nikwambieni, wanaochochea huu moto ni hao wanasiasa kwa kutafuta umaarufu wa kisiasa. Hawa ndugu zetu hawa, mmemsikia mwanasiasa mwakilishi wa baraza la wawakilishi, yeye ndio anachochea. Lakini wallahi nakwambieni, ukitoka huku Unguja ukienda Zanzibar pale darajani, Wabara wamejaa chungu mzima. Sijawahi kuona Muunguja anamkataa Mbara au Mpemba anamkataa Mbara au Mbara anamsimanga Mpemba, sijawahi kuona. Sijawahi ona yale mambo yao, sasa ni wao. Lakini kiukweli mimi sijaona. Watu wanaishi vizuri tu. Lakini haya mambo ya kwamba sijui huyu nani huyu nani, na kuelezeni ukweli, ni wanasiasa ndio wameshikilia. Ni wanasiasa wanatafuta mitaji ya kukubalika katika jamii zao wanazokaa. Mfano kama huyu bwana, haya mambo anazungumza ni ya kipuuzi. Mwakilishi uliyekwenda shule, umeingia baraza la kichwa unazungumza vitu utumbo kama hivi, alafu uonekane eti wewe umesoma, uonekane unatia watu wa Zanzibari. Wawakilishi kama hawa ni hovyo. Mimi nawaambieni ukweli, hawafai kuwa katika jamii wala kuchaguliwa kuisemea jamii kwenye mdomo wa serikali. Kwa sababu gani? Anaposema eti ajira za Wazanzibari, ngoja nikuelezeni ukweli wa Mwenyezi Mungu na tumuogope Mungu. Mimi ni kiongozi wa dini, mimi nazungumzia dini, siwezi kuwa nawapotosha watu. Katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna ajira za muungano na kuna ajira za Wazanzibari kule kwao kama Wazanzibari. Nishaeleza siku ile, mfano polisi, jeshi la wananchi, hizo ni ajira za muungano. Huwezi kumwona Mzanzibari anaajiriwa kwenye hizo ajira ukasema mbona Wazanzibari wanaajiriwa? Ni haki yao, Wazanzibari ni Watanzania. Nataka nimueleze huyu mwakilishi, hajitambui hata anachokisema. Kuna ajira za muungano, Katika wizara ya mambo ya nchi za nje, wizara ya fedha, ukiona Mzanzibari yuko huku kaajiriwa, huwezi kuhoji huyu mbona kaajiriwa, ni Mtanzania yumo kwenye muungano. Sio kama naeleweka? Na kuna ajira za Wazanzibari. Sasa mwakilishi, hebu tueleze ajira gani ya Mzanzibari mtu wa bara anaweza kaitaka? Ajira gani ya Mzanzibari mtu mbara anaweza akaenda kaitaka akaing'ang'ania? Huyo mbara atakuwa hayuko sawa sawa. Sasa wewe ndio unapambisha moto fitina hii, uonekane wewe unawapenda sana Wazanzibari au unawapenda sana Wapemba, kumbe ni mnafiki na unajua unachokisema. Kwani bila kuzungumzia mambo tu ya muungano, mkifanya siasa kuna tatizo gani? Mungu anataka umoja, Mungu hataki utengano. Haya mambo ya mipaka, wewe ni Muislamu, kuwa na vision. Haya mambo ya mipaka wameweka wa magharibi ili watutawale, lakini wallahi Mungu hakuweka boda. Mungu anataka watu wote tuishi kwa kuheshimiana, kwa kupendana. Umoja ni nguvu, tengano ni dhaifu. Hatoingia umoja wenu peponi mpaka muamini, hamtuamini mpaka mpendane Waislamu. Sasa wewe una chuki na kueleza ukweli. Nyinyi ndio mnapandikiza kuonekana Wazanzibari wana ubaguzi, lakini wallahi na hapa Wazanzibari hawana tabia hizo. Nyinyi wanasiasa mnaofilisika ndio mnatengeneza kama mitaji. Mfano, ajira kubwa kwa Zanzibar mimi ninavyojua katika sekta binafsi ni ajira za utalii. Ajira kubwa Zanzibar katika sekta binafsi ni ajira za utalii. Ajira za utalii na kufanya kazi kwenye mahoteli ya kitalii ya wazungu. Na kwa bahati nzuri mimi nimekaa Zanzibar, Mzanzibari hasa hawezi kukubali kwenda kufanya kazi kwenye hoteli. Labda hivi sasa tu. Labda hivi sasa hali ya maisha ya Zanzibar imekuwa ngumu, lakini wakati wa Dr. Salimini Amour huwezi kumkuta binti wa Kizanzibari au kijana wa Kizanzibari yuko ndani ya hoteli anafanya kazi hotelini. Walikuwa wataki. Na jamani, tufike sehemu tuwe watu wa kweli. Kuna ajira kwa Muislamu. Sisi Waislamu ajira zetu zina mipaka. Sio kila jambo ni ajira tu. Huwezi ukaenda kijana wa Kiislamu ukawa unauza pombe unasema ni ajira. Ukawa unafagia kondom kwenye hoteli au kwenye gesi unasema ni ajira. Ukawa kuhadi unatumwa kumletea mtu malaya ukasema ni ajira. Waislamu dini yetu ina mipaka. Sasa wewe bwana mwakilishi, elewa hilo, sijui Uislamu wako na mashaka. Sasa katika hizo ajira, mabinti wengi wa Kizanzibari kwanza walikuwa wataki kuingia kwenye ajira za kukaa reception, kupokea wazungu wako uchi, kutembeza wazungu wakiwa uchi, kuwahudumia baa, pombe mle kwenye mahoteli ya kitalii lazima pombe zimo. Walikuwa wataki mabinti wa Kiislamu wa Kizanzibari. Hawataki. Wazanzibari anaamka asubuhi amevaa baibui lake, kaweka mtandio, kajihifadhi bongo yake, anashughulika kazi za nyumbani, mumeo amekwenda kutafuta riziki. Wamama wa Kizanzibari au mabinti wa Kizanzibari kwanza, enzi zile mimi naingia Zanzibar, hata kumuona anapanda gari kuchanganyikana na wanaume ilikuwa hakuna. Wanawake na gari yao, wanaume na gari yao. Ilikuwa hata mkikaa kwenye gari siti akikaa mwanamke hawezi kuja kukaa hapo mwanaume, atakuja kukaa mwanamke mwingine, mwanaume atakaa siti kule ya mwanaume mwenzako. Ndivyo ilikuwa heshima ya wanawake Zanzibar. Kina mama wa Kizanzibari ulikuwa huwezi kuona paja la mwanamke wa Kizanzibari wala kukutwa na randaranda ovyo kuuza mili, ilikuwa hakuna. Kina mama wa Kizanzibari walikuwa ni wanawake wanaojiheshimu. Unguja na Pemba walikuwa wanajiheshimu. Haya mambo ya utandawazi labda tukwambieni hayaepukiki. Hata Saudi Arabia inaanza kuharibika, imesalimika ni Maka na Madina, wacha Zanzibar. Namwambia huyu bwana huyu mwakilishi anayewadanganya watu kwamba eti tu ajira. Ajira zipi wabara watazitaka za Wazanzibari? Hata huyo mbara atakuwa hana akili. Ajira zipi? Kwa mujibu wa kanuni za kinchi, Wazanzibari wanao haki kuja kuajiliwa huku bara. Labda nikueleze ujui. Wabara kuna ajira wakija Zanzibar wanaajiliwa, lakini sio kila sekta. Hiyo sekta ya utalii na ya mahoteli ni sekta binafsi, huwezi ukamlazimisha kwamba lazima